Ndugu zangu, kama ambavyo mmeniambia, mmeona vitu vingi kwenye mtandao, nikafikiri ili kuleta utulivu ni muhimu nikasema mimi mwenyewe. Moja, kwamba nimpongeze mkuu wa polisi wilaya ya Siha, dada yangu Zakia, amefanya kazi nzuri sana, hajalala jana, aliamka alikuwepo na mimi kutoka saa 5 usiku mpaka saa 11 akihangaika kuhakikisha wale waliofanya hilo tukio la kumteka mke wangu na kumkimbiza na kumpiga wamekamatwa, na tayari wamekamatwa vijana watatu, watano, bado vijana watatu. Lakini niseme tu kwamba kwenye wilaya yetu hatujawahi kuwa na mambo ya vurugu, lakini kuna mgombea mwenzangu ambaye wapambe wake sasa ambao ni wapambe wa mgombea mwenzangu. Tunachosikitika ni kwamba tunajiuliza huyu mgombea mmoja, tuko saba, lakini wagombea wengine wanafanya vitu kwa ustaarabu, wana wasaidizi wao wanafanya vitu kistaarabu, kwa sababu waliofanya hili jambo sio washabiki wa mgombea. Waliofanya hayo ni wasaidizi wa mgombea, ni watu nane wamekuwa wakifanya hayo mambo, ni watu nane. Sasa wasaidizi wakuu na magari yaliyokwenda ni magari ya mgombea kwenda kumteka mke wangu. Maana yake tunajiuliza anatoa hicho kiburi wapi? Lakini katokea tukio la karibuni hapa, msaidizi wangu akakamatwa, wakaingia wakamweka kituoni. Lakini hawa jamani, nikafikiri labda ni matatizo ya kawaida ya uhalifu, vijana labda wamekoseana na polisi, lakini baadaye nakuja napata audio ambayo nafikiri tutawapa, inaonyesha kwamba kijana wetu ameingizwa ndani, lakini wakati huo huo vijana wa mgombea mwenzangu wanasema tupasue simu zao, alafu hizo simu tukishazipasue mwenzao anaambia hapana, tuzichome. Alafu baadaye tukaona gari limechomwa, ambayo gari kuungua gari mikononi ndani pembeni ya kituo cha polisi. Wamepitiliza mbali wao vijana kuweza kufanya matendo kama haya ndani kabisa karibu na kituo cha polisi. Lakini sasa jana wakafika mbali, mke wangu alikuwa ametoka hospitalini, nikamuomba amtembelee mheshimiwa diwani mstaafu, akapitia pale, akawa amefika Sanya Juu mjini, anakaribia Sanya Juu mjini, ameanza kwenye kuna lami mpya inajengwa Sanya Juu mjini, kabla kufika Sanya Juu mjini kama mita 500 kutoka mjini Sanya Juu, akashangaa magari mawili yamemzunguka huku na huku na huku, wakaanza kukimbizana. Yeye wakaamua kuchukua uamuzi wa kukimbilia polisi. Wamekimbilia polisi, walipokuwa wanakata kona ya kuingia polisi, wale vijana wakawabloku, wakapiga gari mawe, mke wangu akatoka anakimbia, wakamkamata, wakapiga makofi na vitu kama hivyo ambavyo.